Kusudi. Ninamwona Mungu katika ndoa yangu. Kwanza Mungu amebadilisha mume wangu. Mume wangu alikuwa yeye ni Roman, lakini nashangaa Mungu alivyonishangaza, alikubali nije nisalie hapa.
Mm.
Na sasa hivi ananisisitiza, umeenda kanisani, kaniombee. Yaani sasa hivi amekuwa mpole, mstaarabu. Yaani mpaka sasa hivi naamka.
Mm.
Maana kipindi cha nyuma nilikuwa naogopa hata kuomba saa 11 kuamka. Najiuliza kwamba nitaamkaje, atanielewaje mume wangu. Siku moja mama mchungaji akasema, jamani, mwe wajasiri, mpokee shetani na ile nguvu ya kuwa na ujasiri. Kwa hiyo siku moja nikachukua maamuzi ya kuamka saa 11 amelala, na mimi nikaamka tu. Nikasema leo naomba. Nilikuwa naomba kwa chini chini, nikawa naongeza sauti.
Hey.
Lakini ametulia tu, yaani ametulia hana tatizo kabisa. Ninamshukuru Mungu. Tena kitu kingine, nyumbani kule ameweka amani ya kutosha sana. Mama
Hey. Hey.
na shuhuda iliyopo nyingine ni kubwa zaidi mbele yangu. Hapo nimesema tu kifupi, ila kuna shukrani ambayo ni kubwa ambayo nitaileta kubwa sana mbele yangu, mbele za Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa hilo, amenitendea makubwa sana sana. Natembea kama mama wa watoto.
Mm. Amen. Amina.
Nina shukrani kubwa sana. Yaani namshukuru sana Mungu kwa kweli amenipa, yaani sijui niseme nini tu. Yaani nina furaha kubwa sana sana. Nitamrudishia Mungu yaani shukrani kubwa sana ambayo nitakayoleta hapa, yaani ni shukrani kubwa sana.
Mm.
Mungu ndiye anaijua mbele, yaani anaijua Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Amina.